Ndani yetu kuliko ujasiri. Amen. Ujasiri ndani yetu hatuna, tumejawa na nini? Na hofu. Kataa hofu ndani yako. Ukiona unataka kufanya jambo kanakuja karoho ka hofu hofu. Ukiona unataka kufanya jambo kanakuja karoho ka uoga uoga. Ukiona unataka kufanya jambo kanakuja karoho ka kusita sita, kakataa kwa karoho sio kazuri. Bwana apewe sifa. Kakataa kwa karoho sio kazuri. Maadamu unafanya jambo jema, unaona kuna karoho fulani kama vile kanataka kunizuia, kahofu hofu, kakataa yako karoho. Bwana apewe sifa. Nako karoho wanakuhitaji sasa, kama mwanzoni nilivyozungumza, wanakuhitaji uwe na neno la Mungu, uwe umejawa na Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Maana hapo karoho kakija, utaona alamu italia rohoni kwamba hiki kitu ni kizuri, lakini adui anataka kukiingilia kwa njia ya hofu. Kwa Roho Mtakatifu anakupa taarifa kwamba endelea kufanya. Bwana apewe sifa, kwa sababu ni kitu kizuri. Sasa mambo mazuri yanakuja, Roho Mtakatifu anaachilia vitu vizuri ndani yetu, lakini hofu ndio imetawala ndani yetu. Bwana apewe sifa. Yaani hofu ndio imekuwa kitu cha kwanza kutawala kwenye ubongo wetu, kwenye fikira zetu. Kwa wakati mwingine tunapishana na mambo mazuri kwa sababu ya hofu. Wakati mwingine tunapishana na vitu vizuri vizuri kwa sababu ya hofu tulionayo ndani yetu. Na kanisa, vijana wakijawa na hofu, mambo mengi yatashindwa kutendeka kwa sababu ya hofu.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Mambo mengi yatashindwa kutendeka kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hofu.
Amina.
Leo unaambiwa mtu fulani, naomba tuombee sadaka. Omba kwa ajili ya sadaka. Kijana sasa unaambiwa Bwana Jose leo naomba tuombee sadaka. Bwana apewe sifa. Yaani ile neno tu kulitamka Bwana Jose naomba tuombee sadaka, unajawa na hofu. Nitaweza. Hivi mimi kweli naona watu wengine wanakuaga na hofu. Mtu labda anajitambulisha, ile kushika tu maiki anaona kaoga, ile ni hofu. Nitaweza. Bwana apewe sifa.
Amina.
Yaani uoga unakwambia wewe hautaweza. Yaani unakuwa unajiuliza maswali, nitaweza kweli kuombea sadaka? Nitaweza kweli kusema kitu fulani? Nitaweza kweli kuzungumza kwenye maiki? Bwana apewe sifa. Hiyo ni roho ya uoga.
Amina.
Na hiyo roho ya uoga imekaa kwa sababu wewe mwenyewe umeikaribisha ndani yako. Bwana apewe sifa.
Amina.
Umeikaribisha wapi? Ndani yako hiyo roho ya hofu. Sasa vijana tukiwa hapa kanisani, tukiwa hatuna roho za hofu, mambo mengi yatafanyika. Hata kama viongozi, sijui wazee wa kanisa wakiwa hawapo, tuna ujasiri sisi wenyewe vijana, hata kama wamechelewa ibadani, tuna ujasiri wa kuanza ibada kwa sababu ndani yetu hatuna hofu.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Hatuna hofu, tuna uwezo wa kuanzisha nini? Wa kuanzisha ibada hata kama mzee wa kanisa hajafika. Unaona time zimeshafika hapo sasa hivi saa ngapi? Saa 3. Mzee wa kanisa bado hajaingia. Kamata maiki, anzisha ibada. Ndani yako hamna hofu. Sasa walio wengi tumejawa na hofu. Yaani tupo raza hata mzee wa kanisa hajafika. Tutamsubiria hata kama afike saa 3:30. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ujasiri ndani yetu hatuna. Sasa vijana mnatakiwa muwe na ujasiri. Hizo roho mlizonazo, roho za hofu, roho za uoga uoga, mzikatae kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Ndio wengi bado tuna viroho roho hivi vya uoga uoga, vya kushindwa kushindwa hivi. Watanionaje? Bwana apewe sifa. Leo nazungumza, nitazungumza wiki 2, 3, 4 zitakazofuata hapo, kila kijana, yani nitakuwa na, yani nitapanga kila kijana bwana wiki. Kwa kuwa hatukupokea roho ya hofu, Zile roho za hofu hofu, zile roho za kushindwa kushindwa, zile roho za kujikatia katia tamaa, zile roho za kuona kwamba mimi nitaweza, tuliziacha tukapokea roho mpya. Bwana apewe sifa. Roho ya ujasiri. Tukapokea roho ambayo ina uwezo, mimi kama nimeokoka na uwezo wa kusimama mahali popote na nikazungumza na watu wakanielewa. Hiyo ndio roho ambayo tulipokea baada ya kuokoka. Wewe leo upo hapa kanisani, tayari umeshaokoka. Hiyo roho ya hofu kwa nini bado upo nayo ndani yako? Bwana apewe sifa.
Amina.
Paulo anasema kwa sababu hamkupokea roho iletayo hofu ndani yenu, bali mlipokea roho. Bwana apewe sifa.
Amina.
Roho itokayo juu, roho ya mbinguni, roho ya Yesu. Bwana apewe sifa. Ambayo hii roho haina hofu ndani yake. Kwa hiyo sasa wewe kama umeokoka, kijana mwenzangu, umeokoka, bado una hofu hofu. Ukija hapo kanisani wewe ni mtu wa kukaa nyuma nyuma. Mimi ningetamani vijana wote mngekuwa kihelehele hapa kanisani. Yaani kihelehele, unajua maana kihelehele? Naona mchungaji anasema yeye ni kihelehele wa Yesu.
Elewa Yesu.
Unaweza usimuelewe kihelehele maana yake ni nini? Bwana apewe sifa. Natamani vijana wote mngekuwa kihelehele hapa ndani hapa kanisani. Kanisa lingechangamka. Hata kama mkiwa watatu wawili, mkiwa vihelehele hapa kanisani, kanisa litachangamka. Bwana apewe sifa. Lakini sema bado tuna hofu. Sema bado tuna roho zile za kusema ya kwamba mimi nitaweza. Hapa wote tutafundisha ili hizo roho ziondoke, wala sio roho za kuombea hizo. Hizo ni roho sasa za kusema sasa hapa nataka, yaani hizo roho ni baada ya kuziombea zitoke, nitazifanya kwa lazima zisimame hizo roho, nitazilazimisha zisimame, zifundishe ili ziondoke. Bwana apewe sifa. Tutakuombea, tutaamini utapona, lakini bado utakuwa na ule hofu. Sasa ili ile hofu iondoke ndani yako, ili ile hofu ipishe kabisa ndani yako, ni lazima usimame kwenye umati wa watu kama hawa vijana hawa 6, 7, 8, wafundishe, wanakukodolea macho jinsi utakavyokuwa. Hata sisi hatukuanza hivi. Bwana apewe sifa.
Amina.
Hatukuanza labda tuseme tulianza labda na watu wengi. Mimi wakati naanza kabisa, kwa sababu mimi nimelelewa kwenye familia ya wokovu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mimi nimeanza kwenye watoto wadogo kama hao wanaokaa pale nje. Na uongozi sio kama nimeanza leo, mimi nimeanza kwenye utoto nikawa mwenyekiti wa watoto. Bwana apewe sifa. Kwa kule kila kitu ni mimi. Mimi nimeanza kuhubiri kabisa, kusimama madhabahuni nikiwa darasa la 5. Ndio mara ya kwanza kusimama kuanza kuhubiri. Kauoga uoga of course kalikuwepo, kahofu hofu kalikuwepo. Na mpaka leo nasemaga mbona nilizungumza kwa muda mfupi sana. Bwana apewe sifa. Yaani nilipewa muda mrefu lakini nilizungumza muda mfupi.
Woga.
Kale kauoga kalikuwepo bado hapo. Kwamba hivi haka yaani huko mbeleni itakuwaje? Bwana apewe sifa. Lakini leo tayari nina ujasiri ndani yangu. Naweza hata kusimama saa au nusu saa. Bwana apewe sifa. Ndani yangu kuna Roho Mtakatifu. Neno limejaa ndani yangu, ninaweza kusimama hata lisaa nikahubiri. Lakini ule muda ulikuwa bado. Nikazungumza muda mfupi. Roho ya hofu ilikuwa bado ipo. Na ile roho ya hofu iliondolewaje? Roho ya hofu iliondolewa baada ya kupata muda mara kwa mara kusimama.
Kitu mazoea.
Leo ukisimama utaongea ndani ya dakika 15, itapita wiki moja, wiki ya pili tena watakupa, utasimama utaongea dakika 20. Tayari pale kaujasiri sasa kanaanza kuja. Na kadri jinsi unavyosimama na ndio kadri ya watu wanavyozidi kufanyaje, kuongezeka. Kwa yale macho yanaona nini, mbona ni hata wakiwa wengi, mbona ni kitu cha kawaida. Bwana apewe sifa. Yaani kinakuwa ni kitu cha kawaida unakuwa umeshakizoea.
Sema tuombe hapa, toka roho ya hofu, toka roho ya hofu, tutaomba, utaondoka hapa, lakini bado kwa sababu hujawa na mazoea ya kukifanya hicho kitu.